Kwingineko, mipango ya mazishi ya marehemu Ann Wanjiku Warunge na mumewe Nicholas Warunge ambao waliuawa kikatili pamoja na watu wawili wa familia yao na fundi wao inaendelea, huku wahudumu wa afya wakiandaa misa maalum ya kumwomboleza Anne ambaye pia alikuwa mhudumu wa afya nchini. Manesi wamemtaja afisa aliyekuwa na bidii kazini na vilevile mnyenyekevu na mwenye furaha. Wahudumu wa afya hao ambao waliandaa ibada maalum katika eneo la Wangige, kaunti ya Kiambu, vilevile walitoa wito kwa wazazi kuangazia uhusiano wao kwa kina na watoto wao ili kuchunguza masuala yanayowahusu ama kuwatatiza kwa lengo la kupata suluhu. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Ni ibada ya kumpungia mkono wa buriani mwenda zake Ann Wanjiku ambaye pamoja na mumewe Nicholas Njoroge Warunge, mwanawe Christian Njoroge Njenga, mpwa Maxwell Njoroge na fundi James Kinyanjui waliuawa kinyama nyumbani kwao mjini Karura, Kiambaa, kaunti ya Kiambu takriban wiki moja iliyopita.
Chini.
Wauguzi wenzake Ann Wanjiku ambao waliandaa ibada hiyo maalum ya kumwenzi katika hospitali ya Wangige Level 4 walichukua fursa hiyo kumkumbuka kwa mengi.
She was not in a hurry to solve someone's problems. She was there, she listened, and she really, really took time. Because I understand that she used to take up to 30 minutes with a single individual or family member. So I asked, and because we come to you and your sisters in what we are going through, who really takes care of you? Because I was curious.
We feel that gap that she has left. We pray for the family. You know, there are three children of hers that have been left without a mother, without a father. One of them is in custody. We pray for him. He doesn't know what he did. Maybe he was sick. Let us pray for him. Let us not blame him. And ensure always we check on those children so that we can ensure that they are doing well.
We are mothers, we are fathers, we are parents to be. Please, don't live in denial of our children. Talk to your children, become friends with your children so that you know when there is a problem. And that is something I saw in Anne herself.
My second child, my second daughter, she's the one wakiwa na Sister Grace na namuona hapa, ni wao walimsaidia bibi yangu kujifungua because I have faith in public institution. I can remember her call telling me she's a baby girl.
Hiyo jana marehemu James Kinyanjui ambaye alikuwa fundi mwajiriwa wa familia ya Warunge alizikwa katika eneo la makaburi la Kabete. Ann Wanjiku pamoja na familia yake watazikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwao Karura, kaunti ya Kiambu, huku mwanawe Lawrence Warunge ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye mauaji hayo akiendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri huku uchunguzi ukiendelea. Seth Olale, NTV.